Mkuu wa wilaya Sikonge mkoani Tabora, Hanifa Selengu, amewaonya wakuu wa shule na walimu wakuu kutobadili matumizi ya fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali katika shule zao kwa fidia ada iliyofutwa na Rais Dr. John Magufuli. Selengu amesema fedha hizo zinatolewa kwa maelekezo ya namna ya kuzitumia ambayo anataka wakuu wa shule za sekondari na walimu wakuu wa shule za msingi kuyazingatia. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wakuu wa shule za sekondari, walimu wakuu wa shule za msingi pamoja na waratibu elimu kata, mkuu wa wilaya Sikonge Hanifa Selengu ameonya kuwa atakayetumia fedha hizo kinyume na maelekezo atachukuliwa hatua za kisheria.
Fedha yote iliyokuja kwenye shule ina mwongozo wake. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeruhusiwa kutumia hizi fedha vinginevyo. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimewaagiza maafisa elimu wote kila baada ya mwezi mmoja nipate taarifa, na baada ya mimi kupata hiyo taarifa ya matumizi ya fedha hizo za ruzuku nitapita kukagua. Kwa hiyo msizichezee kabisa hizi fedha, msizitapakanye, mzitumie kulingana na mwongozo wa serikali kama ambavyo umejielekeza.
Mkuu huyo wa wilaya amesema ada imefutwa, hivyo wazazi na walezi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shule bila sababu za msingi watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Wale wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shuleni tawachukulia hatua za kisheria, ni pamoja na kuwapeleka mahakamani na kufungwa. Mifano ipo, mwaka jana tumefanya hivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amewataka walimu hao kutimiza wajibu wao.
Ikifika wakati wa mitihani mwaka huu watoto wafaulu. Wakifaulu tutajua mmefanya kazi, wakifeli hamjafanya kazi. Wala yani hakuna sababu ya kuuliza kuna nini, kwamba walimu wa shule za msingi hawakufanya kazi yao inavyotakiwa. Sekondari ikifika form 4 watoto wamefanya mitihani wamefeli, tunajua walimu wa sekondari hawakufanya nini? Hawakufanya kazi yao. Tusilaumiane. Kama mibuyu inasukumwa huko juu inaanguka, wewe bua ulioko huko chini utasalimika?
Baadhi ya wakuu wa shule za sekondari na walimu wakuu wa shule za msingi wilayani Sikonge wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa uamuzi wake wa kufuta ada.
Na tunaishukuru serikali hii kwa kuweza kutimiza mambo ambayo walikuwa wameyaahidi. Kuna vitu vingine vilikuwa ni mzigo kwa mzazi, wanakosa uwezo wa kutimiza hivyo vitu.
Shukuru kwa serikali kwa kutuletea pesa na mchanganuo wake kwa ujumla.
Mimi kama msimamizi wa idara ya elimu msingi, nachoweza kusema kwa kweli hizi fedha ambazo tunazipata sasa hivi za capitation za uendeshaji wa shule, kwa kweli tumewaita hapa walimu ili kuwapa miongozo wasije wakazitumia fedha hizi tofauti na malengo yaliyokusudiwa.
Kutoka Sikonge Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.